Day, lakini wana Yanga naona mmejitokeza leo. Kwa nini?
Ndio, si tumejitokeza kwa sababu kwanza si tunaona ubinamu wetu usiishie hapa. Ya, ndio maana tumejitokeza ili tuendeleze kwanza ubinamu. Hali ya kwamba tunakuja hapa na tunaona kwamba ili uwanja ni likubwa sana na washabiki wa Simba ni wadogo sana. Ili kujaza hapa inatakiwa wapate sapoti, na ndio maana tumejileta na sisi kuja kuwapa sapoti ya kujaza.
Kwa mmekuja kuwashangilia, mmekuja kuwazomea mzee.
Amna, mimi sijaja kuwazomea, maana sitaki unafiki nao. Mimi nataka tule ubifu wa mpira, sio ubifu wa maneno. Tukiwa tunacheza hapo lazima nijioneshe upande wangu. Ila hivi nakuja kama Mtanzania, nakuja kuwapa support ili tuangalie kile tutakachokifanya kwa watu wa DRC.
Eh bana, wewe shughuli yako ilikuwa tarehe 12 na ulifungwa. Leo tarehe 19 umejitokeza wakati ni shughuli ya mwenzio. Inakuwaje?
Nimeona kwamba nije kuangalia wenzetu kwa sababu sote ni Watanzania. Sasa hivi tupo Tanzania na tunacheza nchi mbili tofauti, Tanzania na Kongo. Kwa sasa lazima kwanza nisimamie nchi yangu ambayo nipo. Na nimekuja kuwapa support kwa sababu ni ndugu zangu wa Tanzania. Tuangalie boli yao itakuweje. Lati ingekuwa Simba Yanga ndio ningeangalia nikae upande gani, wa kwangu au wa kwao. Lakini ndivyo kwa sababu ya supporter yao.
Kabisa. Dada, umemsikia jamaa?
Tumemsikia.
Anasema amekuja kwa support na leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa mnakutana na TP Mazembe. Unadhani mtatoboa leo?
Tunatoboa kama kawaida.
Watani siku yao ya shughuli yao unaona kilichotokea, walipigwa na mtu ambaye amemkaribisha. Unadhani TP Mazembe atashindwa kuiharibu sherehe yenu leo?
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa?
Hatoki mtu.
Atoki mtu?
Yeah.
Tutaona.
Atoki mtu baba. Blaza, yani nakwambia game ya leo nadhani kila mtu anaona. Mashabiki wengi wa Yanga walisema kwamba hatuwezi kujaza uwanja. Na sasa hivi saa ngapi? Kwa simu yako nadhani utajirudishia mwenyewe. Check umati watu jinsi ulivyokuwa bwana. Kitu cha kwanza mimi naamini timu yangu. Timu ya Simba iko vizuri. Tuko vizuri. Hata wenzangu wa Yanga waliokuja hapa wamekuja kuona jinsi ambavyo Simba ilivyo. Unaona sisi hatuongei kwa maneno, tunaongea kwa vitendo. Huyu blaza shabiki wangu wa Yanga mwenyewe amekubali mziki. Yaani mimi namwambia wewe amekubali. Leo lazima aweke. Nasikiliza. Sikiliza kwambie. Nisikilize kwambie. Kama amini. Oya wanangu tulieni kama amini. Mimi leo napindua. Simu yangu hii hapa naiweka.
Unaweka simu?
Naweka simu. Infinix.
Unampa nani simu? Unampa nani simu?
Kwa shabiki wangu huyu. Naweka simu yangu kama uko tayari.
Bana jamaa anaweka simu.
Naweka simu Infinix 350,000. Namwekea shabiki wangu wa Yanga. Nashinda leo. Nashinda. Ushabiki wangu sio wa maneno.
Sio kwamba TP Mazembe atafanya Infinix yako iondoke.
Hakuna kitu kama hicho blaza, timu yangu iko vizuri. Timu yangu iko vizuri.
Eh bana. Salama brother.
Salama salama salama. Oya tulia basi. Salama bwana.
Bana, leo mmekuja kwa kujiamini, inaonekana watu wengine wanaweka mpaka simu. Unadhani kweli kwa TP Mazembe mtatoka mzee?
Sasa mimi nimekuja kivingine. Nizungumzie mpira wa Tanzania. Kuja kwa watani ni moja ya support na ndio inaonyesha dhahiri kwamba mpira si uadui. Mpira ni umoja na mpira unaleta upendo kuliko kitu kingine chochote. Leo uone watani wamekuja kutusapoti. Ila na waasa washabiki wa Yanga kwamba waache tabia, tunapokuja kwenye matamasha yao wanatushaniaga jezi, wanachana jezi, wanataka kutupiga.
Wanafanyaje?
Sisi sio maadui, hawa ni watani zetu. Huyu Manara kaja juzi tu, Simba imeanza toka wazee na wazee na vitukuu na vitukuu.
Kabisa.
Utani wetu sisi utaendelea kuwepo milele na milele.
Sherehe ya mwenzio uliona kilichomtokea akapigwa 2-1. Leo wewe unadhani utaweza kumfunga TP Mazembe?
Yaani siku yote ya tamasha, tamasha huwa ni siku ya furaha.
Kabisa.
Kwa hiyo haimaanishi kufungwa wala kushinda. Sisi tumekuja kuidhimisha siku yetu ya wanasimba kwamba leo tunatambulisha wachezaji wetu. Na pili, siwezi kuzungumzia wachezaji sasa hivi kwa sababu hawa wachezaji bado hatujawaona. Leo ndio tunaweza tukaona sasa, tunaanza kutoa tathmini ya timu.
Lakini jezi uliyovaa sio jezi ya Simba ya msimu huu. Vipi mzee? Hujafika Vunja Bei?
Hapana, yani sio kama sijafika Vunja Bei. Jezi ya Vunja Bei nimevaa wiki nzima. Jana shemeji yako ameshindwa kuifua.
Haiwezekani.
Nije na nyingine. Nije na nyingine.
Sio kweli.
Lakini yote ni ya Simba.
Sio kweli.
Sawa. Haya, niulize kingine.
Sio kweli.
Niulize kingine.
Sina imani kama anaweza.
Sasa mzee baba, inakuwaje?
Safi kama fresh.
Kama kaa. Mimi nataka unitajie wachezaji watano ambao una hamu ya kuwaona leo pale Simba wakiwa wanacheza na TP Mazembe.
Na hamu sana kuwaona wachezaji wangu, lakini kama unavyoona timu yangu mimi ni nzuri sana, haina haja ya kujaji mchezaji mmoja ama mwingine, kwa sababu uongozi una wachezaji wazuri, unajua kuchagua wachezaji wazuri. Kama unavyoona Simba jinsi inavyotoa wachezaji kuuza kwenda kwenye timu nyingine. Kwa hiyo mimi sina pressure sana na uongozi wa Simba, sina pressure na uongozi wangu kwa sababu wanatafuta wachezaji wazuri.
Mzee, kama una vibe hivi au TP Mazembe unaogopa mzee baba?
TP Mazembe ni timu ya kawaida sana. Hadi ukitaka kuona kama tupo hivi kwamba TP Mazembe ni timu ya kawaida sana, sisi ni timu moja kubwa sana. Simba tupo imara, tupo vizuri kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa ipo na uongozi mzuri na wachezaji wazuri. Kama unavyoona ni historia yetu, sisi tunajua kupiga tu, hatujui kufungwa kwa Mkapa hapa. Lakini wenzetu watani ndo kama unavyoona kila siku wanakuja hapa kichapo. Na leo tujui itakuweje baadaye, lakini kiukweli tunataka kuonesha kama sisi ni timu nyingine tofauti na ni Tanzania.
Imeisha hii.